Tuko na story mbili tu kubwa hapa mjini. Hii ni moja ya wasanii wenye mashabiki wengi hapa barani Afrika. Ni star kutokea nchini Nigeria, David Adeleke Obio almaarufu kama Davido. Kitu ambacho kimezua gumzo mtandaoni ni baada ya jina lake Davido kukosekana kabisa kwenye tuzo za Afrima mwaka 2021. Mara nyingi huwa tunamwona Davido kwenye vipengele ambavyo yupo na Wizkid, yuko na Burna Boy, lakini this time around Davido hajatajwa katika kipengele chochote kwenye tuzo za Afrima. Je, unadhani hakustahili au ni nini? Na sio Davido peke yake. Kwa upande wa Tanzania pia tumeona miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri kwa sasa ni pamoja na Harmonize, lakini amekosekana kabisa kwenye tuzo za Afrima. Vipengele ambavyo tulitarajia kumwona Davido ni kama Artist of the Year, yani msanii bora wa mwaka, na kuna Afrima Video of the Year, yani video bora ya mwaka, Best Live Act na vipengele vingine vingi, lakini hata kimoja hajaonekana. Na mashabiki wa Davido kutokea nchini Nigeria wametoka na mapovu wakidai kwamba kuna figisu zimefanyika, na kwa nini Davido hayupo kwenye kipengele hata kimoja? Na je, unahisi hakustahili kuwa katika kipengele? Tuzo hizi zinatolewa pale Lagos nchini Nigeria usiku wa Novemba 19 mpaka 21 mwaka huu. Yes. Hii ni story mojawapo kubwa hapa international. Wewe mshikaji wangu Ellison, nadhani ni kwa nini? Mbona kama kuna namna au mshikaji amemfanyia figisu nini? Unajua Davido
Unajua bana, Davido yuko poa, yuko poa kabisa, sio kwamba hana uwezo, lakini pengine mimi naamini, unajua kuna kitu ambacho kinazingatiwa.
ndio.
Mimi nawaza, unajua always hizi ni tuzo ambazo zipo zinatolewa, lakini pia msanii anakuwepo na access ya kuzungumza, lakini pia na access ya kuwa DM Afrima.
Yes. Okay.
So mimi najaribu kuwaza kwa sauti. Mara nyingi kumekuwepo na tuzo ambazo zinatengenezwa zinatolewa, lakini msanii anapewa access, anaulizwa vipi, uko tayari? Maana anaambiwa ehe, niko na nani hapo? Uko na Alikiba, uko na Diamond, upo na nani?
Yes.
Kwa hapo nitoe.
87.5 Kili FM.
Production present.